Wewe mwanetu, sisi tumekuelekeza jana kabisa. Hapa chumba hakuu, hapa hakuna chumba. Sisi tumekuelekeza jana vipi?
Lakini unajua bi mkubwa mwenye life fresh nilikuwa niingie jana nikakuta hampo. Maana leo nimekuja niingie.
Poa, nishakwambia mwanangu. Wewe kwanza stori za Pididi usijui.
Nini tena? Mungu mimi nimcheki bi mkubwa hapo. Eh. Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Hapo bi mkubwa kashatoka asubuhi hapo, hayupo hapo.
Kwa hiyo hata bi mkubwa yupo lakini mimi nitarudi baadaye nini?
Poa, kama vipi mwanangu, na unataka kuishi na wanaume mwanangu? Wewe njoo tuingie ghetto ukacheki movie tu fresh yani.
Yeah.
Ah.
Eh, si unajua tena mapigo ya Pididi.
So kucheki movie.
Kia ghetto ni tukaangalie movie mambo yaende fresh.
Nakuja kuishi hapa mimi. Yaani hapa nakuja kuishi hapa.
Ah,
Yaani hapa kuzama nitazama, yaani hapa nazama naishi.
movie fresh yani. Ah, yaani wewe fresh, wewe njoo ni tucheki movie nini barida yani.
Basi poa, mimi naenda nitarudi baadaye. Baadaye niko hapa.
Uwe ni aje wewe kinege ya nini? Sasa sikia mwanangu. Nishasanuka. Yule jana bi mkubwa ametuzuga hapa itajifanya we nenda saa 12 urudi, kumbe anakuja kumchekecha na anachukua mavitu yake.
Mimi nimekuelekeza. Wewe bi mkubwa wewe ujao, bi mkubwa Mswahili kinoma yani mwanangu, cheka shachukua hela mshikaji.
Lakini haina noma, fresh. Ganga hapa si tunaishi naye kinyama hizi.
Baridi haina noma.
Yeye akija kama vipi ugali mchuzi si tunakula kama vipi yani au vipi?
Awe.
Mimi naondoka chali yangu, ila sasa ukinega ni akirudi hapa asizame ndichi hapa.
Ah, hiyo fresh usiwaza baridi yani.
Ushenzi. Unyama.
Tayari.
Kuna mtu amenigombanisha mimi na shemeji yako.
Ah?
Na huyo mtu aliyetugombanisha mimi namjua kabisa.
Wewe acha bwana.
Tiger ndo katugombanisha shemeji yako. Kachukua simu kana kupelekea message, sijui message gani, kwamba ati mimi nimemtongoza mdogo wa Kitaiga, sio mdogo wa Kitaiga yule Glory.
Ndio.
Kwamba ati mimi namtongoza yule Glory, mimi namtongoza Glory afu mimi namkanyagia Leti, sijui nini, Leti mchafu, yani vitu kibao, vitu vya kijinga, vitu ambavyo mimi siwezi kufanya. Unaona?
Yule jamaa na roho mbaya kweli. Kwa hiyo ndo nimefanya hivi yani.
Sasa Leti naye Leti hayo maneno kaweka kichwani, kashikilia kabisa yani.
Kwa
Nikimwelekeza ni maneno ya uongo, hataki kunielewa yani hata kidogo. Jana kwenyewe nimeenda nyumbani kwao, amenitimua kama mbwa.
du.
Navyomjua Leti mimi kanitimua kama mbwa, hataki hata kunielewa hata kidogo.
Kwa hiyo hata ukiongea naye yani kimya yani hapa.
Yaani hataki kunisikiliza, hataki kunielewa. Maneno ya Tiger kazingatia, kaweka kichwani. Sasa cha kufanya mdogo wangu, naomba nienda kwa kina Leti, maana Leti, wewe na Leti ni kama rafiki.
Du.
Yaani wewe mwenyewe unajua, unaona.
Elewa. Ya, rafiki yangu wa karibu.
Naomba umbembeleze, mwambie Nasmik anaumia, mwambie Nasmik anaumia kichizi.
Ndio.
Wewe anaweza kukuelewa.
Ah, yule Leti yule mwanangu anipingage sema kuna muda naye alifaa uchachu uchachu kweli yule.
Mwanangu hata kuelewa. Wewe anaweza kukuelewa, lakini nenda kamwambie kwanza mwanangu.
Ah, lakini yule Tiger naye ana roho mbaya yule mwanangu.
Yau sana mwanangu.
Ah!
Yaani wewe ukifeli huenda naweza nikamshirikisha blaza, naweza nikamwambia blaza.
Ndio.
Unajua blaza tena ni mwenyekiti nini ile mtu mwenye heshima zake.
Ya mtu mwenye heshima zake kidogo.
Hiyo wewe ukipenda naweza nikamshirikisha, lakini nenda kamwambie kwanza mwanangu.
Basi usiwaze mwanangu, na smeki ile lazima itafanyika. Basi ngoja mimi niende road hapo nikachukue dewaka hapo. Mbese mapambano mosi, unaelewa?
Sasa mwanangu wewe, yaani unapopeni ni sehemu moja. Yaani una miaka sijui mingapi kwenye pikipiki lakini hutaki kuchukua mkataba, kila siku dai wako. Sasa dai wako unapata nini mwanangu?
Unajua hata penye nilikuja pia nililetwa hapa.
Ah, kumbe ukija ndo unakulaga hapa. Pazuri.
Vitu vyao viko sawa, alafu pia pako na utulivu jo.
Unajua na joto hili ni kiyoyozi hadi raha.
Yeah. Naona menu.
Kweli.
Alafu naona kuko na menu, unaweza ukaangalia kenye unaweza kukula jo. Naona viko vyakula mopo hapa.
Mimi nitachukua hiyo wali maini.
Mbona wali maini ndio iko sawa?
Eh.
Okay, hata mimi naweza nikakula hiyo. Kenye umechagua na mimi na si unajua.
Sawa. Eh, sawa.
Ngoja tuite waiter. Waiter.
Utanipendeza hapa.
Pako sawa. So unaona kuko na IC.
Odi. Oh, ndani upo nani?
Ah. Wewe vipi?
Poa vipi?
Juma anakuwaje?
Poa, wewe ndio huyo.
Ndio yeye huyu.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Kuna nini Juma?
Kabla
Leta simu, leta simu kwa.
Mimi simu yangu sasa Simu yangu, simu yangu.
Rudi. Kichwa utakuwa.
Jamani, kuna nini?
Bi mkubwa umemwona huyo mwanao huyo? Mwambie na heshima na adabu na vitu vya watu. Nitakuja kukunyoa nywele hizo.
Shida nini?
Steve nimemkopa 25,000 ya kodi. Alivyokuwa anadai 25,000 ya kodi, akanifuata mimi nikamkopesha 25,000. Nikampa, kumpa akaniambia utakuja kuchukua mwisho wa mwezi. Sasa kila nikija mwisho wa mwezi ananiambia njoo mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi gani? Na nahisi anataka kunidhulumu. Mpaka nikaenda kuchukua Abdalla Tiger ili mradi niweze kupata 25,000 yangu.
Sasa kwa hiyo wakati anakudai hiyo 25,000 anakuzungusha. Kwa hiyo usingekuja kwangu mwenye nyumba, mpangaji wako mie nimempa hela yangu lakini anashindwa kunipa. Ukaamua uje na bodyguard, si ndio?
Maana saa zingine nikija nikigonga hapo sikukuti.
Sawa. Unamdai 25,000. Haya, hiyo simu yake mliochukua ina thamani 25,000? Eh?
Hamna.
Alafu unajua mimi hapa mjini hawa ndio wananiweka mimi hapa naishi mjini. Kwa sababu huyu ni mpangaji wangu, anapotafuta kodi ya nyumba ananilipa mimi ndo naishi. Leo unakuja na bodyguard mumvunje miguu. Mimi hela nitapata wapi? Au mkimuua huyu ndio itakuwaje? Alafu wewe rudishe simu yake.
Bi mkubwa huyo anazingua, mimi sirudishi simu bwana.
Rudisha simu nakwambia, rudisha simu hiyo.
Mimi sirudishi simu.
Rudishia simu yake nimekwambia. Mpe simu yake. Mpe simu. Toa simu hiyo.
Sio mtoto unajua wewe, unaona anakuja hapa.
Mpe simu hiyo. Mpe simu nakwambia.
Da, hivi ile gari ndo la kwako?
Ya, lakini hiyo ni gari tu waga nikikuja huwa natembelea tembelea. Si unajua siwezi kukuja Tanzania afu nikawa naanza kutafutana sijui na hizi mnaita sijui ni matukutuku sijui mabodaboda, huwa hata sielewi. Lakini niko na gari kama obvious tano hivi. Tena gari za maana, si gari kaa hii.
Baby. Kweli?
Yeah. Tumia gari kubwa hiyo wanapaki tu hizo juu. Si unajua nao mjini huku.
Ila zuri lakini.
Kunywa juice babe. Na vitu vyao viko hot.
Vitu vya?
Juice zao soda hizi naona ziko sawa, ziko hot sana.
Sema si mimi nimetaka baridi.
Lakini unajua ni mzuri.
Asante.
Akiwa ni mzuri sana.
Hata nao unipendeza.
Kawaida, si unajua si tena mamenu, si unajua huwa tunatupia tu, lakini wewe uko na kasura Mungu amekupea jo.
Eti.
Unajua nini? Yaani toka ile juzi mimi nimekupenda kabisa. Obvious hutakuja kunisaliti wewe.
Hamna.
Juu wanawake mimi najua kuna mambo mob. Okay. Naona chakula imejaa, meza zimejaa. Si unajua? Yaani niko Tanzania naona vitu yani naona vyakula viko.
Karibu.
Nasikiaga kuko na nazi. Nasikiaga TZ wako wanapikiaga nazi huko.
Eh, kama huu wali unajua utakuwa ni wali wa nazi.
Okay. Okay, tunaweza kuendelea kukula jo.
Sawa.
Unajua tena na muda yenyewe niko na mabiashara za watu, lazima nikaendelee kufanya mabiashara huko.
Sasa baby, hivi si bado upo huko eh?
Bado niko.
Niko na vitu mob na bado nafanya, niko na mabiashara. Si unajua?
Sasa mimi hapa nilikuwa nina jambo la kuongea. Unajua mahusiano yanavyoanzaga yanakuwa sana shida kuongea vitu kama hivyo.
Najua hiyo.
Yaani sema nina jambo la kusema kabisa, ila naona yani kama vile kuna kaibu fulani hivi sema
Ah, wewe nishakwambia uko na mdosi manze.
ndio.
Usikuwe na aibu, unakuwa mshaini aje. Nishakwambia uko na mdosi. Sio unaanza kuzunguka zunguka jo. Unajua niko na mabizi. Niko na mabiashara kibao jo. Unakuja kuongea tu, ongea ongea nikusikie jo.
Sasa mimi hapa nina shida ya naomba laki 100 hivi.
100,000. 100,000.
Ndio.
100,000 peke yake.
Mpe simu hiyo.
Wewe mtoto wewe na una bahati.
Mpe simu nakwambia.
Simu yangu Tiger.
Afu usisababishe watu warudie kule, nitakupa ngumi ya uso. Ehe, haya, huyo bwana anakudai hela yake. Unamlipa lini hela yake?
Mami nitampa hela yake huyo.
Utampa lini? Afu wewe acha usinishike kibebi bebi. Unadaiwa la watu lipa huko. Unanikumbatia kumbatia kitu gani? Ungeuliwa leo hapa. Umesikia hela yako atakupa mwisho wa mwezi. Leo tarehe 22, bado siku 8. Tarehe 30 njoo hapo uchukue hela yako.
Kwa hiyo hela nitakuja kuchukua kwako wewe ama nitakuja kwake yeye?
Wewe hata kwangu njoo. Steve, nikitoa 25,000 nikimpa huyu kijana, jua kabisa ndio chumba kimekushinda na kutoa nje.
Ah, hapana mamangu, sifikie huko mama. Ah, mimi nitampa hela yake.
Ndio umpe hela yake ya tarehe 30.
Sawa, nitampa hela yake mama mwisho wa mwezi.
Na wewe kama kuna tatizo nione mwenyewe. Ila hiyo michongo ya kunijia na bodyguard hapa, mimi mwenyewe usinione hivi, nina balaa kuliko bodyguard wako. Mimi mwenyewe nina balaa kuliko unavyoniona hivi. Nitakupigia mtu ngumi hapa alafu nipeleke selo saizi. Sio, umenielewa?
Yaani kama anacheleweka. Kwa hiyo
Mimi sio unakuja na mtu bonge bonge minyama nyama fikiri mimi naogopa, mimi napiga ngumi. Alafu wewe kaka kina Dizo wewe.
Hata kama kaka yake na hizo ndo nini?
Unajua mdogo wako tunakaa naye humu nyumba moja hapa.
Eh, sina naye.
Tena anakaa chumba kimoja na huyu.
Ndio.
Si upumbavu wenu mnakaa chumba kimoja.
Sasa ukileta mambo ya ubabe kama hivyo, unategemea mdogo wako kapata na tatizo hapo.
Huo upumbavu wao na kaka chumba kimoja tu sita tondoke.
Sasa wewe mambo haya kuhusu nenda. Na kama ndio uliahidiwa hela leo hapa hela hamna.
Mambo gani hayo?
Mwanao kazi anayo, nikikutana nayo nitasema nayo.
Wewe unamfanyaje?
Poa tu, poa tu.
Ulipe deni la watu na wewe. Na kwanza kuniletea letea vibweka hapa nyumbani kwangu vimbwanga namna hii, nitakuhamisha.
Achana nao. Ah, basi mama yaishi. Sifikie huko.
Utaama.
Mambo shemeji.
Ah, fresh tu.
Kama kawaida usi.
Kama kawaida.
Mbona siku hizi kimya nini kinyonge?
Nipo.
Da, unajua nani kanipanga mwanangu na Smiki. Anasema kinyonge kweli ujue. Sema umemkataa nini ile. Acha mambo yako bwana, ule mwanangu mpende bwana. Mbona mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri tu lakini kani imeingilia nini? Nasikia mara watu wamekuja, mara amechongea, mara sijui nini. Usifanyie hivyo mwenzako analia, anateseka na Smiki. Kani nini tatizo shemeji?
Sikia shemeji, nikwambie. Mimi hizo habari za Nasmiki hapa sitaki kuzisikia. Tena sitaki kuzisikia kabisa.
Sasa kwa nini Nasmiki unajua anakupenda ujue. Anakupenda shemeji. Akai kwa raha sasa hivi analia anakuwaza wewe. Acha mambo yako bwana shemeji bwana. Sasa
Wewe kama umekuja kunisalimia shemeji yako na kuongea mambo mengine sawa, lakini habari za kuniambia si Nasmiki si nini sizitaki kuzisikia.
hamna, ujue muona mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe nikikaa naona mwanangu ujue sio kama mwanzo, mara amemletea maneno nasikia sijui oh sijui mmegombana mara nini, ujue vibaya ujue shemeji. Nasmiki anakupenda, mimi kanituma, mimi kama mwana wa faida bwana. Topaze
Kwa hiyo mwanangu, umeamua umuelekeze huyo kuhusu mambo ya Nasmiki, au sio?
hamna.
Eh? Sasa huyo Nasmiki atampa nini? Eh? Oa, sikia nikwambie, baki na msimamo wako huo huo, achana na Nasmiki. Si unanielewa? Tiger ndo mwanaume wa kuishi naye. Alafu Tiger anakuelewa kweli kweli. Jaribu basi hata kumsikiliza. Ona sasa hivi umekuwa gumzo wewe Leti. Unachafuliwa tu machafu. Eh? Eti wewe hujui kuoga, sijui nini, unanuka. Hivi kweli wewe mwenyewe unajisikiaje ukisikia hayo maneno?
Oh, Vaileti tasomana bwana.
Alafu nawe sikia.
Haya poa.
Huo mpango wako kuja kumuelekeza huko kuhusu mambo ya Nasmiki, achana nayo.
Mimi sijaongea bwana, mimi simekuja kumsalimia kwani au?
Hujaongea au sio? Tiger unamjua mwenyewe, akili mbovu. Muda wote anabadilika. Sio unanielewa? Naenda kumuelekeza Tiger kila kitu.
Kadi mimi nimefanyaje? Mimi simekuja kumsalimia tu. Ah.
Kumsalimia tu au sio?
Kwani huyo Tiger ndo nani? Mpaka mnakaa mnatishana tishana amani tu hapa.
Tiger ndo mwanaume wa kweli mwenye mapenzi na wewe. Lakini sio Nasmiki. Nasmiki anapoteza muda wako tu. Na ndio maana anakutangazia machafu.
Oh, alete. Tasomana bwana baadaye.
Poa.
Pia nikwambie leo.
Hiyo ni doo ndogo sana mzee. Kwa hiyo hiyo doo mimi nitakupea, ila kwa sasa hii sikukuja na doo. Hapa nimekuja na doo kiasi, ila doo mob ziko kwa account. Nitakupea kesho.
Kesho.
Kesho nitakucall mapema nitakupea. Kwa hiyo hiyo ndo washaka hiyo.
Sawa, nitashukuru. Nitashukuru sana.
Tunaweza tukaendelea kukula au bado kuna kitu kingine? Baba, kuna wasee wa mabizi wenye nafanyanga nao mabizi wamenicall. Mambo ya kibizi. Ngoja nibonge naye kidogo afu.
Sawa.
Oya oya. Ni aje mwanangu? Ah, mi gari yako mi nitarudisha mwanangu, dakika 0, nipe dakika kadhaa tu namaliza mambo yangu huko. Tunajua tena mambo ya mjini hapa yenyewe, yani pirika pirika hivi, lakini fresh, yani kama dakika bei hivi, yani mimi nitakuwa nishageuza gari hapo. Mwanangu usinifanyie mambo hayo bwana, si unajua tena yenyewe yani. Kama kawaida mafuta yenyewe nimeweka hapo, nimeweka hapo kama mafuta 20,000 hivi. Basi haina noma mwanangu, dakika 0 tu mimi yenyewe natimba hapo. Unyama huu. Unyama mwanangu. Fresh. Wako vijana zangu huko kwenye job wanashinda wakipiga piga simu sana hapa. Hapa yenyewe nadhani tushamaliza jo, tunaweza tukaondoka, si ndio? Bebe, hebu ngoja niongee na yeye.
Nasmiki hakufai kabisa. Na yule sio mwanaume wa kuishi naye. Ishi na Tiger. Tiger ndo mwenye mapenzi ya kweli. Na muone akipenda anapenda kweli.
Huyo kibaka.
Sio kibaka. Na yule ndo mwenye mapenzi ya kweli, lakini sio Nasmiki. Anakuambia unanuka. Wewe mchafu. Kweli.
Kwani ulikuwa unaelekea?
Mimi niko hivi naelekea na skati zangu zingine, ila nilivyoona hapa mnaongea ongea, kona sio kweli, bora kidogo ile kimtindo, si unajua.
Basi unaweza kwenda na safari yako.
Lakini zingatia sawa nilikuelekeza. Tia akilini kabisa, au unasemaje?
Wasalimie.
Fanya hivyo sasa.
Yaani hizi mapigo unazonifanyia mimi yani sijazielewa kabisa. Yaani bili ya shilingi 10,000 unaniwekea 12,000, mbona unanipigia goti kabisa shilingi 2,000? Mapigo gani haya mnaleta?
Samehe kakaangu.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini afu mimi naelewa kitambo sana downtown hapa nani, usinione mimi nabonga bonga hivi lugha lugha ukafikiri labda mimi ndio wenyewe yani. Mimi natafuta maisha hapa. Afu kileta ujinga mimi namwambia bosi, namwambia meneja wako mimi.
Usiniambie, usiniambie kakaangu, nisamehe.
Mimi nitamwambia meneja wako mimi kabisa. Ama pigo kuniwekea goti shilingi 2,000 mimi sijakubali.
Nisamehe. Nisamehe, lipia tu bili yako, usiniambie.
Nikulipe shilingi 10,000.
Sawa kakaangu.
Sio mapigo hayo mnaleta hapa mjini. Mimi mwenyewe napambana, ni 10,000 yenyewe na ni umaroki nyama.
Basi nisamehe.
Ah, kamata basi. Akiwaita ako na stress. Kwa vile alikuwa ameweka ndoo ndogo wakati ndoo yake ni mob.
Ndio nilikuwa namkumbusha Jo juu si unajua tena kukula do za watu si poa, na tumekula tumeenjoy tumeshiba.
Aisee, tumekula kweli, yani nimeshiba.
Ah. Akina nadhani tushamaliza, tunaweza tukago.
Ndio. Sawa.
Okay. Tugo juu na time zishatubana na niko na kazi za watu mo. Kwa leo naona tuko happy. Eh? Enjoy.
Shoga yangu, mbona ile mkuja mkaa mnagombana tena?
Udugu si yule baba alipokuwa anaongea vile Kiingereza nikajua jitu la Marekani. Si bili yake 10,000 nikaandikia 12,000. Ndio acha nichambe chambe, alitoka kuongea na meneja nikaomba msamaha nikamwambia tu nitalipia bili yako ndio tumemalizana wenyewe.
I see.
Ila usimwambie mtu shoga yangu.
Mimi siwezi nikamwambia udugu. I see, pole.
Asante.
Kina nani?
Tulia wewe.
Ah, we tulia bana.
Tulia vipi kwani tulikubaliana shilingi ngapi? Hapo mbona mpo wengi nyinyi vipi?
Ah, ndio. Fresh hivyo hivyo, fresh hivyo hivyo.
Fresh.
Tulia.
Wewe Steve sogea basi.
Zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu.
Ah.
Wewe sogea basi.
Oya, hem tulieni na mimi mwenyewe. Yaani nishaambia mimi mtu mzito hapa, tulieni basi. Oh. Ah, fresh, fresh ondoka basi.
Nasmik. Nasmik.
Naam blaza.
Njoo.
Naam blaza.
Eti.
Be shemeji.
Unajua vizuri kwamba mimi hapa mtaani jinsi gani ninavyoheshimika.
Najua. Najua.
Na unajua vizuri kwamba hapa mtaani kwamba mimi nina cheo gani, si ndio?
Ndio.
Good. Sasa kama unajua hivyo, kwa nini mimi nirudie rudie maneno, nilipiti lipiti, yani niwe na kwa nini? Why niwe kila muda eti nalirudisha rudisha kwenu, Mnikumbushe mapenzi wakati mimi nishaanza kustaafu hivyo vitu. Unajua mimi mapenzi nishaanza kustaafu sasa hivi. Jinsi yanavyonipelekesha pelekesha, yanavyonipeleka peleka katika maisha yangu, nakaribia kustaafu mapenzi. Sasa nyinyi mnataka kuni move back. Sio, unanielewa? Wewe Leti na mwenzio huyu mnataka kuni move back. Sasa ni kitu kimoja sasa nataka nizungumze. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Na wewe unanisikia?
Nakusikia blaza.
Nataka nizungumze kitu jibu
Kimoja. Kimoja.
Narudia.
Kimoja.
Ni kitu gani hasa ambacho wewe unachoshindwa kumsamehe mwenzio? Mpaka mwenzio hapa anakuja ananong'oneka, anakaa kaa huko ndani, anaanza kunyofoa nyofoa rasta zake moja moja, zimeanza kupungua hizo kichwani. Kwa ajili ya kukaa unashindwa kwenda kwenye connection. Kwa nini usimsamehe mwenzio? Kosa gani hasa kubwa mno, yaani zito, kitu mbesa za kushindwa kumsamehe mwenzio nini?
Hapana shemeji. Tatizo mdogo wako amenikosea sana na ameniumiza kiasi kikubwa mno.
Nini?
Ametembea na mdogo wake Tiger ambaye ni Glory.
Leti, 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 leti.
Wewe. Ndakupiga.
Blaza, nadhani
Mimi nakwambia mimi sitaki masiala unajua. Mwache mwenzio alopoke amalize. Ametembea na nani?
Nikaenda pale kwa yule bi mkubwa yule.
Ni mkubwa gani tena?
Yule anapokaa mdogo wangu pale nilipokuambia.
Ah, anapokaa dizo pale.
Eh, anapokaa.
Ndio.
Nikaenda pale. Kila tukigonga hodi.
Ndio.
Yule mpumbavu kaingia ndani kajikausha kimya, kila tukigonga hodi. Oa wewe, oa wewe. Kuna mwanaume anatoka. Kuona pale nimeona na yeye bibi akastuka eh. Kamuuliza umestuka nini?
Ndio.
Oa bwana, sisi tumefuata mazingira yetu vipi? Nikamwambia nisikilize. Yaani waga nikijaga mimi nataka kitu hapo kwa hapo. Habari za mwisho wa mwezi Hakuna.
Hakuna.
Atia bunda, atia bunda, katia makofi, nikaingia mfukoni katoka na simu.
Ndio.
Mmoja tu niseme nigeuze. Si ndo katoka yule bi mkubwa bwana.
Natamani nisije.
Oa aliongea. Aliongea.
Ndio.
Oa akabwabwaja sana. Sasa unajua kama mimi mwanangu ile mazingira ya nzinzi siyapendi.
Eh, yako.
Sema ngoja nikamrudishia, si unajua.
Oa wewe. Njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Sogea hapa. Usinipe tano kama hivyo. Sema nini umemwona huyo mtoto? Umshamba kapindisha afu kazingua kiuno, usinipe tano. Yaani wewe umezingua.
Njoo, njoo, njoo. Kaa chini kwanza.
Sasa sasa Hamna.
Nani?
Kaa kwa kutulia.
Sasa mimi nimesema nini kwani?
Sikia sasa nikuelekeze kuhusu mshamba. Oh, mimi nimemkutana Leti. Ali nilivyomkutana Leti mimi nikajua mwanangu anakufagilia wewe, si unajua? Yaani kaka kabisa anaongea na Leti, anamuongelea yule mshamba Nasmiki mwanangu. Eti oh, Nasmiki anakuelewa sijui na nini.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Oh, unajua mtoto, oh, ni huyu mtoto. Unajua dia ananitia hasira mtoto, unajua nimemgea langu kesho unajua.
Ndio.
Hivi unajua kama kala 20,000 yangu unajua?
Chakulela watu sasa.
Sasa bwana huyu muongo bwana. Mimi blaza sikia sasa.
Afu nyamaza, mbona unaita ndio nini?
Huyu muongo, mimi nimeenda kumsalimia Leti bwana. Mama yangu mimi nimeenda kumsalimia, sema umeona wewe muongo bwana.
Unasema
Oa wewe.
Mimi nakataa huyu muongo. Mimi pale nimeenda kumsalimia tu. Mimi ule sina naniliu bwana, rafiki yangu bwana.
nisikilize. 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 Mimi waga sipepeshaji, kila siku nakwambia. Yaani ukitaka buu mimi nakupa bwa.
Baba muongo huu.
Nisikilize, ukitaka buu mimi nakupa bwa. Mtoto si utaki kipindi unapokula hela yangu, unanielewa?
Sasa blaza una ushahidi gani lakini?
Na ushahidi gani? Yaani sijawahi kumpinga. Utoto si uta. Ah, inuka baba. Inuka, inuka.
Blaza.
Nguso wa kijani.
Wewe huyu utamu umeisha sasa hivi. Ameisha utamu, si ndio?
blaza, nadhani unanijua vizuri blaza.
Sio blaza, nataka uniambie huyu utamu kwake umeisha? Mpaka sasa wewe uanze kutafuta uanze kutembea, ushajiona kingi sasa, unakula tu. Unakula tu, akikaa tutusa unakula tu. Unajua ushakuwa kingi eh? Haya, ilikuwaje?
Blaza, yeye anakuambia ati nimetembea na mdogo wake Tiger ni kitu cha uongo kabisa. Yule Tiger anayemzungumzia ni mtu ambaye anamsumbua kila siku anamtongoza. Sasa yule Tiger akatengeneza njama ili mradi mimi na huyu tugombane. Akatengeneza njama, kaja kamuonesha sijui message gani, sijui za uongo kwamba mimi namtongoza mdogo wake, wakati ni kitu cha uongo kabisa.
Sasa nyinyi hapa relation yenu hii ikoje?
Nadhani sijawahi kutambulisha mwanamke mwingine zaidi ya Leti. Sasa naanzaje kumsaliti?
Ndio maana nikashangaa, I know. Ndio maana nikashangaa hii relation yenu hapa sasa hivi imekuwaje? Imekuwa kama kuku yani. Huyo kuku akikuwa kifaranga anampanda mama, akitoka kwa mama anampanda anko, akitoka kwa anko anampanda shangazi. Yaani ndio mnavyocheza huo mchezo. Sitaki kusikia hivi vitu vijirudie. Sasa wewe mdogo wangu nakukanya.
Hapa ndo kwa mwenyekiti.